Hapa ni eneo la Chanika, niko na mkurugenzi wa kampuni ya Mlewa Real Estate.
Estate.
Karibu sana mkurugenzi.
Asante sana ndugu mtangazaji wetu.
Majina yako?
Majina yangu naitwa Omari Mlewa, ndio mkurugenzi wa Mlewa Real Estate inayopatikana Chanika, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Kampuni yetu, ndugu mtazamaji, imesajiliwa kisheria, tumepita BRELA, tuna leseni kote, tuko sawa sawa. Tuliamua kufanya mapinduzi haya mara baada ya kuona wananchi wengi wamekuwa wakipata tabu juu ya maeneo yao, mara wakidhulumiwa, madalali ni wengi. Sasa tukaona sasa tuje na mapinduzi haya kuhakikisha tunahudumia wananchi ipasavyo, kwa sababu katika umilikishwaji wa ardhi kuna mambo mengi, lakini juu ya hawa madalali imekuwa ni changamoto sana kwa upande wa maeneo yetu, lakini upande wa nchi yetu pia. Sasa tunapoamua kusajili kampuni, kwanza tunamhakikishia mteja jambo moja, sehemu anayofika ni sehemu salama. Lakini jambo la pili, tunamhakikishia juu ya umiliki wa ardhi anayokwenda kuinunua. Jambo la tatu, hata pale ambapo anapata maandishi kupitia kwa mwanasheria ama kiongozi yoyote wa kiserikali, basi kunakuwa na uhakika juu ya ardhi ambayo anakwenda kuimiliki, ndugu mtazamaji. Hivyo Mlewa Real Estate tumejipanga kwa kina sana tena sana kuhakikisha unamiliki ardhi kwa bei nafuu kwa mwananchi yoyote ambaye anaweza kuafodi. Tupo kwa ajili ya matajiri, watu wa kati na watu wa chini. Ndio maana hata ukiangalia bei zetu zimebeba rika mbalimbali ama uhitaji wa watu tuliokuwa nao. Mfano, tuna viwanja vya 800,000. Kiwanja cha 800,000 ambavyo tunauza Kitanga shuleni ni viwanja ambavyo mtu yoyote anaweza kuafodi gharama hizo. Lakini tuna viwanja vya milioni 3 pia mpaka milioni 6 kutokana na namna ambavyo mtu anaweza kuwa na hitaji. Nafikiri ninyi wenyewe waandishi mmeona mwingiliano wa watu wanavyokuja ofisini wakiulizia namna ya utaratibu kulipia viwanja. Lakini tukienda mbali pia, mwingine hana keshi ya kulipa fedha hizo. Tumeweza wengine tukawa tunawakopesha pia wakilipa kidogo kidogo. Lakini pia ambaye analipa keshi hakataliwi. Sisi tumekuja kuhakikisha kwamba tunagharamia miradi yote inakwenda vizuri, hata manunuzi tunanunua maeneo yetu, sababu ni maeneo ya watu binafsi pia. Kwa tuna hakika na wale ambao wanatuuzia maeneo, kampuni inaingia mikataba na hatimaye tunauzia wananchi. Kwa hiyo Mlewa Real Estate inayopatikana Chanika, jiji la Ilala, Dar es Salaam, ndio sehemu sahihi ya kununua kiwanja, ndugu mtazamaji, na si sehemu nyingine, kwa sababu tuna usalama wa kutosha.
Ni changamoto gani unazopambana nazo mkurugenzi, wakati wa kuuziana na kukabidhiana maeneo yale?
Asante. Changamoto tunazozipata, watu wengi kwanza wamekuwa hawana imani juu ya majambo haya, wamepigwa sana, matapeli ni wengi, madalali ni wengi. Kwa mtu mwingine mpaka anakuja kuhakiki kuweza kusoma vibali ulivyo navyo, umepita wapi, umepita wapi. Hii ni changamoto kubwa sana. Mara baada ya kujiridhisha ndipo anapoweza kununua eneo kupitia kampuni yetu. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana, lakini tumekuwa tukiweza kuelewesha na wao wanaelewa mara baada ya kujiridhisha na kupitia viongozi wa serikali. Wakati mwingine wanatamani kupitia mwanasheria tuweze kuandika maeneo haya. Asante.
Nini wito wako kwa wananchi wanaokutazama kupitia Wemu Online TV?
Nashukuru. Mlewa Real Estate ndiyo kampuni pekee kwa upande wa pande zetu za Chanika ambayo iko vizuri na imekamilika kila idara. Wito wangu kwenu, karibuni sana rika zote mweze kuja kununua viwanja na Mlewa Real Estate. Hakika hutojutia kununua kiwanja na kampuni yetu. Usinunue kiwanja ili mradi umenunua tu sehemu. Fika Mlewa Real Estate. Ofisi zetu zipo karibu na kituo kikuu cha kipolisi cha kiwilaya Chanika. Hivyo wananchi wote tunawaomba kwanza mtuamini, lakini pia hata viongozi ambao wako sasa hivi, Mheshimiwa Rais ambao amewateua, tukizungumzia Waziri mpya Jerry William Silaa, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, tunaamini changamoto nyingi ambazo zilikuwa zikijitokeza wanakwenda kuzimaliza kabisa, kama sio kuzipunguza.
Na una wito gani kwa baadhi ya vijana ambao waliokata tamaa hata kwenye maisha kwamba leo hii wanapata kiwanja cha bei rahisi? Nini wito wako?
Wito wangu kwao kwamba watokane na fikra potofu walizonazo. Zamani waliamini kwamba wazee ndio wanaoweza kumiliki viwanja na nyumba. Sasa hivi vijana ndio wameamka. Dunia ya leo ni vijana. Karibu sana tena sana Mlewa Real Estate.
Kukopeshwa hayui kama kausha damu.
Hapana, kile kiasi ambacho mathalani 800,000 tunakupa miezi 3 ama siku 90. Unachotakiwa kukilipa ni kile kile, hakuna hata shilingi 100 itakayoongezeka. Unatakiwa uishi ndani ya mkataba, lakini pia sisi ni watu wenye ubinadamu. Inawezekana imetokea ndani ya mkataba umekwama, tunakusikiliza, hatuna tabu maadamu tupe ushirikiano. Kampuni yetu ipo kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wa rika lote. Kampuni yetu kwanza, ukiacha jinsi ilivyo, tunataka tuweze kujitanua zaidi, si tu Dar es Salaam bali ni Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Watu watambue kampuni hii ni kampuni ambayo iko vizuri, kampuni ambayo haina shida yoyote. Waondokane na fikra zile ambazo makampuni mengi yamekuwa yana utapeli. Tumekuja kufanya mageuzi na mapinduzi katika nyanja za ardhi, kuhakikisha makampuni yote watu waweze kuyaamini. Wale ambao walikuwa na shida shida kama hizo, niwaombe badilisheni utaratibu wenu, ondoeni watu ambao hawako sawa sawa, wanachafua brand ya kampuni.
Asante mkurugenzi.
Asante sana, karibuni tena wakati mwingine.
Asante. Mtazamaji wa WEMU Online TV, hizi ndio ofisi za kampuni ya Mlewa hapa Chanika jijini Dar es Salaam.